The African Princess Nandy ameacha watu midomo wazi baada ya kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram maneno ambayo kidogo yameacha maswali mengi sana kwa mashabiki zake na kujiuliza kwamba Nandy ni nani ambaye amemrushia hili jiwe, na of course ameamua kulitupa jiwe hili gizani kwa kuandika kwamba mtu mwenye dharau haoni kitu chema kwa wengine, kila mara hutafuta kasoro tu, maana huamini katika yeye tu. Usijiumize kichwa, mpe nafasi, siku moja atajifunza kukubali kwa kukataa. Alafu akamaliza hivyo Nandy. Sasa wakati huu ni wakati ambao Nandy pamoja na Billnass wanakaribia kufunga ndoa, na of course taarifa ambazo nimezipata za ndani kabisa ni kwamba tayari ndoa yao imeshaanza kutangazwa, na of course kanisani wanafahamu hilo na tayari wameshaanza kutangaza. Kwa yeyote ambaye atakuwa na pingamizi pia juu ya mahusiano ya Nandy pamoja na Billnass anaruhusiwa kwenda kutoa pingamizi lake, na of course maandalizi ya awali tayari yameshaanza kufanyika. Kwa hiyo tutegemee ndoa muda wowote ule kati ya Billnass na Nandy, na of course wawili hawa wameonyesha ulimwengu kwamba mahusiano ya kimapenzi sio ya masihala masihala. Kwa hiyo ni mapenzi ambayo kweli yanamaanisha, na of course Nandy ni mmoja kati ya watu ambao yeye mwenyewe hajifichi kwa Billnass, na of course Billnass naye pia ni mmoja kati ya watu ambao wameshindwa kuzuia hisia zake kwa Nandy the African Princess. Sasa unadhani ujumbe huu Nandy alikuwa amemwandikia nani, ama ujumbe huu Nandy alikuwa amemlenga nani? Sasa drop a comment kuhusiana na hicho ambacho amekiandika the African Princess kupitia ukurasa wake wa Instagram, alafu mimi baadaye nitazisoma, alafu tuweze kwenda sawa juu ya hiki ambacho amekiandika Nandy juu ya kila ambacho anakiona juu ya watu ambao wanadharau kuhusiana na maisha mbalimbali ya watu. Mimi naitwa Chance TZM Mr. OG. See you next time. Bye bye.